Ndugu viongozi ambao mko hapa pamoja na washiriki mbalimbali, serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vile vile kwa upande wa Zanzibar inaongozwa serikali ya awamu ya nane inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa kweli zinatoa kipaumbele na kuwekeza katika miundombinu mbalimbali ya vyombo vya usafiri majini ili kutoa ajira nyingi kwa mabaharia wetu na hivyo kuimarisha maisha yao ya baadaye. Tumeona hapa kwamba tulipokuwa tunatembelea mabanda tumeona juhudi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano iliyofanya hivi karibuni katika kipindi cha hivi karibuni cha kuimarisha vivuko hivi pamoja na meli mbalimbali katika maziwa yetu ambayo nyingine hivi sasa zimetengenezwa mpya, nyingine zimefanyiwa ukarabati mkubwa na nyingine tayari zimeshaanza kazi. Huduma na muhanga mnaojitolea hauwezi kupuuzwa kabisa na serikali zetu hizi za serikali Jamhuri ya Muungano Tanzania, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, pamoja na sisi ambao tunafanya kazi katika sekta hizi ya usimamizi wa shughuli hizi za mabaharia na usafiri, kwa kweli tunawahakikishia haya tutasimamia, na zile changamoto ambazo zilielezwa wakati wa usomaji wa risala tutaelekeza taasisi zetu hizi mbili ambazo zinasimamia shughuli za mabaharia kuhakikisha kwamba wanazitekeleza hatua kwa hatua.
Ndugu mgeni rasmi, mabaharia wote duniani wanafanya kazi katika mazingira hatari na hatarishi. Kila siku mabaharia wanapata changamoto kwa meli kuzama, meli kuungua moto, meli kutekwa na wahalifu, kufanya safari katika maeneo yenye vita kwa ajili ya kupeleka huduma muhimu kama vile madawa na chakula. Yote haya ni mazingira hatari ambayo mara nyingine hupelekea mabaharia kupoteza maisha yao.
Mabaharia wa Tanzania wanakumbwa na changamoto kadhaa zikiwemo ukosefu wa ajira za meli za nje zinazosajiliwa kwa bendera ya Tanzania, mashirikiano madogo na kutotambulika vyema umuhimu wa vyama vya mabaharia kwa wamiliki na wadau wa kisekta hapa nchini.